Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Marcel Khamara. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi kabila langu ni Muirak, mimi nimetokea Manyara, wilaya ya Hanang, tarafa ya Endasak, kata ya Masakaroda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina ushuhuda na pia nina ushuhuda na pia nina shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mchungaji. Mara nyingi nakujaga, kuna chuo moja kiko hapo CMF International, nakuja kufundisha. Na nilisikia mwaka jana ushuhuda askofu akihubiri kwenye redio ya habari maalum, huwa tunasikiliza ile redio, akawa alikuwa ameshuhudia kuhusu habari ya majina. Sasa alisema kwamba jina lake la Zumbe lilimsumbua sana, nilisikiliza kwenye mahubiri yake. Sasa na mimi nikawa na tatizo la jina. Ukoo wetu ni waganga. Kama Wairaq wanakuwako hapa wanajua ukoo wa Haibua. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa mimi nimeitwa jina la mkuu wa ukoo ambaye alikuwa mganga, ambaye ana historia ya uganga inayetisha katika mkoa wa Manyara. Sasa nilipewa hiyo jina. Hiyo jina imenitesa kwenye huduma. Huduma yani haiendi. Nafungua kanisa, nilifungua kanisa mwaka 2014 kwa sauti ya Mungu kabisa, lakini kila watu wakiongezeka inafika mahali watu wanapungua tena. Alafu cha ajabu mtu akirudi tu nyuma anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Ikawa ile jambo linaniumiza sana.
Kwa hiyo mshirika akiokoka anakuja kanisani, unamlea kama mchungaji.
Kaambia Mungu, Ndio.
Baada ya kanisa kuongezeka linatawanyika.
Linatawanyika ghafla
Na wale wanaotawanyika badala kwenda hata makanisa mengine wanaenda kwa waganga.
Anaenda kwa mganga.
Ai.
Nikawa namuuliza Mungu, namwambia Mungu ni nini? Siku moja nikawa nimeingia kwenye maombi ya kufunga. Nikaingia, nikasikia sauti kiniambia funga siku 21. Nikaingia kwenye maombi ya kufunga. Nikaonyeshwa kanisa liko kwenye eneo ambalo lilikuwa madhabahu mahali baba alipozikwa, pamoja na mimi na familia yangu wote tuko pale. Nikamwambia Mungu ni nini kitu cha namna hii? Baadaye nikasikia sauti ikiniambia jina lako lina uhalali. Nikasema sasa nitafanyaje? Kwa hiyo nikakosa jibu. Nikaanza kutafuta, nikasema Mungu nifanyaje? Nikaanza kutafuta kama watumishi walionitangulia ambao wana nguvu za Mungu kama wanaweza kunisaidia. Kila nikija huko Arusha nilikwenda kwa baadhi ya watumishi fulani. Waliniambia kama Mungu alivyonionyesha. Akasema roho ya mizimu ina nguvu sana kwenu, ndio inayokusumbua. Maana wakati mwingine mimi na mzigo sana nahubiri Injili. Mimi Injili yangu hata kama ni barabarani nikishakuta, hata kama ni kijiweni, nikisikia Roho Mtakatifu ananiambia nihubiri na najipanga nahubiri. Huwa nina kipasa sauti ambayo nimeinunua na ninahubiri nayo Injili sana. Lakini nikianza kuhubiri Injili hivi, nyumbani wanaanza kuumwa. Mke wangu anaanza kuumwa, watoto wanaanza kuumwa. Nauliza Mungu ni nini?
Oh.
Kumbe tatizo ni jina pamoja na ardhi. Maana siku moja sauti ya Mungu inaniambia kuna shida kwenye ardhi. Sasa sikujua nitafanyaje. Ninaomba angalau hata basi ile jambo iondoke. Jambo limekuwa ngumu. Sasa niliposikia nikavutiwa sana kwamba askofu alisema kwamba alitakasa jina lake la Zumbe, kwamba kuna uwezekano wa kulitakasa jina, na pia ikitakaswa hiyo jina hawataweza hata wakitamka haitakuwa na kazi kwao. Basi nikasema acha nitafute msaada kwa watumishi ambao wana nguvu za Mungu. Kwa hiyo kila nikienda watumishi wananiambia, nimeenda kama watumishi wawili watatu, wakaniambia ni kweli kuna roho ya mizimu inayokusumbua, lakini hakuna jibu. Bwana Yesu asaidie sana. Mwaka jana mwezi wa 9 nikasema nitatafuta hii kanisa mpaka nipate. Haleluya. Nilikuja, nilikuwa na darasa la wiki moja pale chuoni, kafundisha, tukamaliza. Tulipomaliza nikaja hapa kwa mara ya kwanza. Nilipokuja hapa nikakutana na somo inayosema mtumishi kupigwa kwenye ulimwengu wa roho.
Unaweza ukapigwa. Mtumishi wa Mungu, askofu alikuwa anazungumza hapa kwamba unaweza kupigwa kwenye ulimwengu wa roho na ukaona kwamba uko sahihi, kumbe ulishapigwa. Ikawa akizungumza ni mimi kabisa, najiona ni mimi, maana mimi ni kweli nimepigwa kabisa. Nikasema hapa nitapata majibu yangu tu. Basi ikawa ile somo inanigusa sana. Ile somo ikawa imenigusa sana kwamba ni kweli kabisa nimepigwa kwenye ulimwengu wa roho. Maana alisema si tu kupiga wewe, na wewe unaweza kupigwa. Huwa sisi watumishi wa Mungu hatujui kama kuna kupigwa, sisi tunajuaga kunapigaga tu, lakini haujui kama kuna kupigwa. Kweli nilipigwa kwenye ulimwengu wa roho. Na akasema kwamba ukipigwa kwenye ulimwengu inatakiwa mtu mwingine akusaidie. Lakini sasa hakuna wa kunisaidia. Unajua yuko baba ambaye anaweza akakuzaa, lakini malezi mahali fulani inakuwa ni shida. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa nikaona nina mapungufu kwenye malezi. Bwana Yesu asaidie sana. Askofu akasema, nakumbuka kabisa ile somo na nimeandika vizuri sana. Akasema kwa nini mtu anapigwa? Nikaona kweli shetani alikuwa na uhalali wa kunipiga kupitia ile jina na ile ardhi, kwa sababu sheria, alizungumza habari ya sheria. Akasema shetani anaweza akaja kama kijiko. Yaani ni mdogo, ni mwembamba kama kijiko, lakini anasema Bwana Mungu mimi ninakuheshimu sana, lakini angalia kwa ajili ya sheria niache Bwana nimshughulikie kwa sababu ya sheria. Kwa hiyo ile point niliikamata sana, nikajua kweli mahali tunapigia ni kwenye sheria. Kwa hiyo kama kwenye sheria adui akishinda atakukamata na ataweza kuzuia. Wewe fikiria kama kazi ile ni ya Mungu na Mungu ameniita lakini amenibana na mzigo ndani yangu upo. Wakati mwingine anasema Mungu, au labda wito umeisha nini? Hakuna, ndani yangu nasikia, na hata nikiingia kwenye maombi nalia kwa ajili ya ile kijiji, nalia kwa ajili ya ile wilaya, kwa sababu mambo yanayoendelea sio mambo mazuri. Watumishi wa Mungu wamepigwa, wengine wanatembea na hizi baiskeli wamevunjika miguu na bado wanang'ang'ana kumtumikia Mungu. Ni mazingira magumu sana. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli msaada wa Mungu kwenye madhabahu yenye nguvu kama hii. Bwana Yesu asaidie sana. Haijaishia hapo, siku hiyo kulikuwa kuna habari ya kuna kuombewa kwa watoto wa darasa la 7. Nakumbuka mtoto wangu anamaliza darasa la 7. Maendeleo yake sio mazuri sana shuleni na sio mazuri sana. Kwa hiyo nikatoka hapa nikasema sasa nitasimama hapa niombewe kwa badala yake. Wakati askofu aliponiwekea mikono, nikaona kama nasikia yani kama kitu kimepita, yani kama hii kichwa inataka kuondoka. Nikasikia kuna nguvu zimepita, lakini zile nguvu kichwa inawaka moto, alafu nasikia ndani yake kama nasikia kama kufunguliwa, kama kuachiliwa, kama kuna kitu fulani ilikuwa imenikandamiza inaondoka. Nikajua kulikuwa kuna shida kwenye ufahamu, nikajua tu moja kwa moja. Baadaye nikapata amani. Basi nikarudi nyumbani ile mwaka jana. Niliporudi nyumbani watoto wakafanya mtihani, mtoto wangu akafaulu na
Amen.
ameanza shule na yuko form 1. Basi nikarudi tena Januari. Nikarudi tena Januari kwa ajili ya kikao huku chuoni. Nikarudi Januari. Nilipokuja Januari ilikuwa tarehe 21. Tarehe 21 nikasema Mungu akinisaidia nitatoa shukrani. Na hili jina langu niwekwe wakfu ili kwamba hii mizimu isiwe na uhalali wa kunifuatilia. Sasa na mimi nitembee katika sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nilipofika Januari ilikuwa tarehe 21. Kulikuwepo na semina hapa. Lakini ile semina sijaifaidi vizuri kwa sababu tuko chuoni kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mwenyeji wangu hapa ambaye pia alinifanyia uwepesi na kuwa rahisi kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Basi Roho Mtakatifu akaniambia nenda kanisani. Nilikuwa naona sina hela, sina sadaka au sina sadaka ya kujiweka wakfu na shukrani. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia nenda kanisani, alafu ukirudi nyumbani kuna jambo ufanye. Nilikuwa na kuku pale nyumbani, lakini sioni wale kuku kama ni sadaka. Nilikuwa naona labda ningepata kwa namna nyingine. Lakini Roho Mtakatifu moja kwa moja akaniambia kawauze wale kuku, alafu ukiwauza uilete hii sadaka hapa. Kwa hiyo akaniambia lakini Jumapili uje hapa. Watumishi wa Mungu nawaambia nilitii sauti ya Mungu, nikaja mahali hapa. Nilikuta somo linalohubiri habari ya kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliingia mlangoni pale mlangoni mpaka nafika kwenye kiti, mimi nakaribia kushindwa kukaa. Roho Mtakatifu alinihudumia mwanzo mwisho, sikuwa sijatoka hapa, nilihudumiwa kule kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenifanyia.
Amen.
Na kwa kweli naona mabadiliko. Hata sasa naona mabadiliko tangu nimeanza kuhudhuria kuja hapa, naona mabadiliko na naamini ya kwamba Mungu ataendelea kufanya mambo makubwa katika maisha yangu.